Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Nai Official Nai kuwa amemrarua Rushaynah bila kosa lolote lile. Lakini Official Nai bwana amemchana Rushaynah kwamba mdada mzuri lakini milemba kichwani, yani hata hajapendeza kabisa, kwamba Rushaynah ni mdada mzuri lakini kwenye uvaaji 0 0 o. Naona bwana kwamba mdada mzuri lakini kazi ni kuvaa miremba kichwani. So watu wanasema kwamba inawezekana Rushaynah anatamani nafasi, Official Nai anatamani nafasi ya Rushaynah, kuona Rushaynah huko na Harmonize imemuuma, kuona Rushaynah na Bang na Harmonize imemuuma, kuona Rushaynah huko kwenye pool party ya kwake Harmonize imemuuma. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ni wivu unamsumbua. Unaona bwana. So kuna video ambayo imeonekana leo, video mbalimbali ambazo zinaonyesha Rushaynah akiwa na Harmonize, na Rushaynah bwana alikuwa amepiga zake kiremba kichwani, huku amevaa zake kijitight fulani hivi. Unaona bwana, pigo pigo fulani hivi. Rushaynah kama nilivyokwisha kuambia kwamba si mdada ambaye anazingatiaga sana kwenye mavazi. Kwa hiyo pigo pigo fulani tu kitaiti, amepiga zake t-shirt alafu na kilemba kichwani. So naye anasema mdada mzuri lakini malemba kichwani mpaka anakera. Sasa hapa watu wakaja wakasema kwamba hayo ni maamuzi yake. Hayo ni maamuzi yake. Anasema kwamba hata angelivaa chupi kichwani bado angelikuwa ni maamuzi yake. Huyu akaja akasema Nai nimekupenda bure. Huyu akaja akasema huyu naye anajionaga mzuri wakati mjinga tu. Anasema kwamba hebu atuache kidogo. Naona bwana kwamba Official Nai anajionaga mzuri kumbe mjinga tu. Naona bwana, hebu watu wache kidogo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ni follow. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba angalia video zangu. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kwani hicho kilemba ni chako? Hicho kilemba ni chako? Huyu akaja akasema kwamba kwani amevaa kichwani mwako? Unaona bwana kwamba hicho kilemba kakivaa kichwani mwako. Huyu akaja akasema kwamba huyo roho mbaya ndiyo inamtesa, anaona wivu hata kwa watu wasiofahamiana nao. Unaona bwana kwamba Rushaynah Official Nai anaona wivu kwa Rushaynah, mtu ambaye hata fahamiani naye. Huyu akaja akasema husida na roho mbaya zinamtesa. Huyu akaja akasema wazuri huwa hatuhangaiki na mawigi. Naona bwana kwamba siku zote wazuri waga hawahangaiki na mawigi, kubadilisha mawigi kama ambavyo anabadilisha Official Nai. Yeye bwana Rushaynah ameangalia zake kikiremba fulani ameiweka kichwani, basi maisha yanaenda. Lakini Official Nai kazi yake ni kubadilisha mawigi tu. Sasa Rushaynah anasema yeye kashavuka huko kwamba bwana siku hizi watu hawahangaiki tena na mawigi. Wengine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba hamna kama Rushaynah ndo mtoto mkali zaidi kwa Bongo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Official Nai na kiremba chake na kwamba Official Nai na kiremba chake na akafatwa Katari, Rushaynah tamba dada, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa huyo Nai sijui ana kipi cha kumsema Rushaynah, kama nywele hamfikie, kama huzuri ndo hamfikia swa, ukija kwenye shepu ndo asiseme. Sasa Ru ajiuzi na malezi yake ni ya kujistiri, ndo alivyokulia. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba Rushaynah hajiuzi na malezi yake ni ya kujistiri, ndivyo alivyo kulia au ndivyo alivyolelewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba wivu tu na mawigi yake feki. Akaja akasema kwamba Nai ni mtu wa wivu mno, mimi hata simshangai. Kwa sababu kwamba ni Muislamu gani jamani huyu? Akaja akasema wivu tu dada, tulia dawa ikuingie. Wivu huo tulia dawa ikuingie. Unaona bwana. So watu wameshamgundua kwamba bwana huyu mdada ni wivu unamsumbua. Huyu mdada ni wivu unamsumbua. So angekuwa hana wivu basi haya yote hata asingeasema. Mwingine pia akaja akasema kaa uchi ndo sifa. Kufunga kilemba no makeup, ila kwamba ila mzuri bado tena sana.
Kwamba kukaa uchi ndio sifa, kafunga kilemba no makeup ila mzuri bado tena sana. Akaja akasema wewe tena umepamba na huo wimbo we, ila kilemba na kwamba ila kilemba kuna shida gani? Aache makasiriko. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba kilemba jamani kina shida gani? Naye aache makasiriko. Kwa sababu kwamba kwani uzuri kukaa uchi au anajistiri? Maana kama nywele anazo akiamua kuziacha na nywele haswa, kama kununua mawigi ashindwi, lakini pia ndo ameshazoea hivyo kufunika kichwa chake. Kwa hiyo ukiwa mzuri hata kama dini imekuingiaje, kwamba hata kama dini imekuingia kisa mzuri usivae kilemba. Anasema kwamba yani kuna watu wengine bwana, usipofunika nywele wanajiona kama wapo uchi kabisa. So huyu hapa anasema kwamba Rushaynah ni mzuri kweli kweli, ameamua kujistiri. Kama ni unywele akiamua kuachia nao, kama ni wigi akiamua kununua pesa anazo, hashindwi. Kwa hiyo ameamua kufunga remba kwa sababu ameshazoea hivyo. Kwa sababu kwamba pajama akacheka, alafu akaja akasema mapajama anayaanika nje sembuse kichwa. Jamani, haya ni mapaja. Okay, ameandika kwamba mapaja anayaanika nje sembuse kichwa. Anasema kwamba tuacheni jamani, anapendelea kuvalisha kichwa miremba lakini vingine anaviacha wazi. Anasema mazoea yana tabu kweli kweli. Kwamba bwana Rushaynah ukiangalia hapo amevaa kiji tight, kiji tight kifupi sana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba yani mapaja ameyaacha nje, lakini kichwani amevaa kiremba. Anasema kwamba kwa hiyo vitu vingine vyote ameamua kuviacha nje, lakini kichwa ndo anakistiri. Yakaja akasema yani kinatamani sana chenyewe ndo kingekuwa Rushaynah, kiwe hapo na Harmonize. Hiki kidada sijui kina roho gani, chafu kweli kweli.